Haijabadilika tangu mwaka 62. Nguzo kuu ambayo haijabadilika ni hiyo nguzo ya rais mtendaji, mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, mkuu wa serikali. Katiba yetu ya leo inasema, na imesema hivyo tangu mwaka 62, kwamba rais wetu huyo, yeye ndiye mkuu wa hivyo vitu vyote vitatu. Na inasema kwamba mamlaka yote ya utendaji, mamlaka yote ya nchi ya utendaji yanatoka kwa rais. Watumishi wote wa serikali, kuna wapo ambao wanateuliwa na rais moja kwa moja, kuna wapo ambao hawateuliwi na rais, wanateuliwa na mamlaka nyingine, lakini katiba yetu inasema nao pia wanatekeleza majukumu yao kwa jina na kwa niaba ya rais. Kwa awe karani mfagizi wa mahakama ya mwanzo kule kwetu Singida, anafanya kazi kwa jina la rais au kwa niaba ya rais. Awe mwalimu, awe hakimu, awe mtumishi yeyote wa umma, kwa katiba yetu yuko chini ya mamlaka ya rais. Katiba inaweka hilo wazi kabisa. Huyo rais ambaye ni mkuu wa serikali ndiye anayeunda serikali, anayeteua mawaziri wote including waziri mkuu, manaibu mawaziri wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakuu wa mashirika na taasisi za umma wote, majaji wote wa mahakama ya rufani na mahakama kuu, wasajili wa mahakama zote, mahakama ya rufani na mahakama kuu. Ndiye anayeteua huyu nani, katibu wa bunge ambaye ndiye mtendaji mkuu wa bunge, ndiye anayeamua mishahara ya wabunge, ndiye anayeteua wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama na kadhalika na kadhalika. Wale anaowateua yeye rais, hao ndio hao niliowataja. Wengine wote wanaofanya kazi katika utumishi wa umma, katiba yetu inasema hata kama hawateuliwi na rais, nao pia wanafanya kazi kwa jina la rais na kwa niaba yake. Sasa kivuli cha rais, huyu rais mtendaji, ni kirefu sana, kimeingia mpaka kwenye vyombo vingine, mihimili mingine ya serikali. Nimesema, nimetolea mfano wa bunge. Rais mtendaji wetu anateua katibu wa bunge ambaye ndiye mtendaji mkuu wa bunge, anateua wabunge 10 moja kwa moja, au ambao amewateua juzi juzi, na mwingine amemteua sijui leo au jana. Anateua wabunge 10, anapanga mishahara na marupurupu ya wabunge. Maana kuna dhana watu huwa hawaelewi, wanafikiria kwamba wabunge wanajipangia mishahara yao. Mishahara ya wabunge wa Tanzania inapangwa na rais. Lakini rais vile vile anaingilia muhimili wa bunge kwa kuwa katiba yetu inasema rais ni sehemu ya bunge. Kwa unapozungumzia bunge unazungumzia hao wabunge walioko Dodoma pamoja na rais. Na kwenye hilo katiba yetu actually tumekopa kwenye Ulaya ya wafalme wasiokuwa na wale absolute monarchy za Ulaya ya karne ya 17 18. Kwenye jamhuri ya kawaida rais sio sehemu ya bunge. Kwa kivuli cha rais wetu ni kikubwa sana. Rais anateua, nimesema anaingilia mhimili wa mahakama.
Majaji wote ni wa rais. Mtendaji wa mahakama, siku hizi tuna mtendaji mkuu wa mahakama, ni wa rais. Wasajili wote wa mahakama ni wa rais. Kwa hiyo kwa mfumo wetu wa utawala, rais ni taasisi kubwa sana, na rais ndiye anaye kivuli chake kinafunika kila mahala katika nini, katika mfumo mzima wa kikatiba na mfumo mzima wa utawala wa kwetu. Rais ndiye anayetangaza vita na amani. Rais ndiye anayeamuru nani afe na nani aishi. Mahakama ikishatoa amri mtu afe, hawezi kufa kama rais asipoweka saini yake. Rais anaweza kutoa msamaha kwa mhalifu wa aina yoyote, aliyetenda kosa lolote, aliyepewa hukumu ya aina yoyote. Rais ana hiyo inaitwa mamlaka ya huruma, a prerogative of mercy. Rais anakinga dhidi ya mashtaka kwa jambo lolote lile analoweza kutenda akiwa madarakani, akiwa rais. Katiba yetu haisemi rais anakinga dhidi ya madai, mashtaka ya madai, hiyo kinga hana. Katiba haisemi waziwazi hana, lakini ukiangalia utaratibu wa katiba wa namna ya kumshtaki rais kwenye masuala ya madai, ukaangalia katiba yenyewe pamoja na sheria zinazohusika, ni sahihi kusema kwamba hata kwenye yale ambayo mashtaka ambayo rais hana kinga, ukweli ni kwamba hashitakiki. Kwa hiyo nimalizie hapa ili niruhusu wengine kama wameshaingia. Mfumo wetu wa kikatiba wa tangu mwaka 62 huu ambao tunao leo umetengeneza nafasi ya rais ambaye ana mamlaka makubwa na ambaye kwa kweli hawajibiki kwa jambo lolote lile kwa mtu yeyote au kwa taasisi yoyote isipokuwa kwa Mungu wake. Na ndio maana ya matatizo haya ambayo tumekuwa tunayaona miaka yote hii. Mwalimu Nyerere, nimalizie kwa kusema Mwalimu Nyerere mwaka 67 akizungumza na gazeti la Observer la Uingereza na mwaka 78 akizungumza na BBC alisema kwamba kwa mujibu wa sheria na katiba ya Tanzania, yeye rais ana mamlaka ya kuwa dikteta. Sasa hiyo ni kauli ya baba wa taifa. Ni sahihi alipoisema mwaka 67 na 78, na ni sahihi leo katika Tanzania ya Magufuli. Kwa tunapozungumzia mambo mengi mabaya ambayo yanafanyika katika utawala huu, tukumbuke, tusije tukasahau kwamba msingi wake uliwekwa mwaka 62 na baba wa taifa. Na mwisho kabisa, mwisho ili niwaachie wengine, wakati wanaweka msingi huu mwaka 62, ilitengenezwa, serikali ilileta kitu kinaitwa white paper, karatasi nyeupe juu ya waraka mweupe juu ya namna ya kutengeneza huu muundo mpya wa kikatiba. Sasa kwenye ile white paper ya mwaka 62, serikali ya Mwalimu Nyerere ilisema hivi: rais wanayemfikiria wao hana tofauti kimamlaka, kwa hadhi na kwa heshima na mfalme yeyote na chifu wa kabila lolote. Kwa hiyo tumetengeneza mfumo wa kikatiba, tuna mfumo wa kikatiba unaotengeneza rais ambaye kwa maneno ya serikali ya Mwalimu Nyerere mwaka 62 hana tofauti na mamlaka ya mfalme yeyote, wafalme wa karne ya 18 waliokuwa na mamlaka yasiyokuwa na ukomo, au machifu wa makabila ya kabla hawajanyang'anywa na wakoloni. Machifu wetu wa kabla ya ukoloni vile vile walikuwa na unlimited power. Nimalizie, nashukuru.